Habari mwana michezo, habari mwana soka mwenzangu, karibu tena wakati mwingine wa kwenda kukusogezea matukio mazima ya kimichezo. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi wefanya kusubscribe katika chaneli yetu, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia turn notification ili wa kwanza kupata video zetu. Mchezo wa marejeano katika ligi kuu Tanzania bara, inazungumzia Singida Big Star dhidi ya Young African umekwenda kukamilika baada ya Young African wao kupata ushindi katika hatua nzima hii hapa ya marejeano kwa goli 2-0 katika dakika 15. Tunamuona Aziz Ki akiingia kambani, huku dakika 21 Clement Mzize na kwenda na hesabu hizo hapo za goli 2-0. Mpaka sasa Young African wamebakiza pointi 3 tu kupewa ubingwa wao. Basi moja kwa moja mpaka sasa Young African wao wakiwa na pointi 71 huku tayari wamecheza michezo 27. Basi moja kwa moja tunamuona Haji Manara na yeye kutokana na mtiririko wa watani wa jadi, basi amekwenda kuposti kitu ambacho kinawakila upande wa pili, na ameposti kapicha fulani hivi akiwa juu ya kagorofa fulani hivi akizungumza hivi vile navyoangalia makolo kwa dharau, akimaanisha kuwa anawaangalia kwa dharau. Bado pointi 3 tu tupewe ubingwa wetu. Kiufupi bado mechi 3 tunahitaji alama 3 tu. Anamaanisha kwamba bado pointi 3 tu kwenda kuchukua ubingwa. Basi wao wanasubiri pointi hizo hapo na bado alama 3 ili waweze kukamilisha swala zima la kuchukua ubingwa. Anasemaje tena? Akaendelea kuandika akisema hivi, kumbuka kama vipi ligi ianze upya. Ni sio mchezo kweli kweli, ndio ilivyo mambo ya kabumbu haya hapa. Akizidi kuzungumza kwamba anazungumzaje kama vipi ligi ianze upya tu, maana mwaka robo kawa bata tu, maana mwana Kalobo ameleta neno jipya ambalo limekuwa na sintofahamu kwamba mwaka robo ambao ni kina Simba hawa hapa watani wa jadi, kwamba wao tayari wamekuwa mwaka robo. Kama vipi ligi ianze upya, wao ni mwaka robo tu, kila siku lobo lobo lobo. Basi ndo maana yake sahihi ambayo yeye amekwenda kuitoa katika utani wa jadi kwamba kama vipi ligi ianze upya tu, hao mwaka robo wamekuwa bata tu. Basi mambo ni moto kweli kweli. Basi huyo ni Haji Manara amefunguka juu ya kupata ubingwa, bado pointi 3 katika ligi kuu Tanzania bara. Young African wao kama mabingwa watetezi waweze kuvuna kikombe chao. Basi kama ni mara kwa kwanza kusikia 1xBet sasa iko Tanzania, unaweza kubashiri na 1xBet vizuri kabisa, na ni wakali wa odds huku wakiwa hawana makato yoyote ya kiserikali. Na maanisha ukiweka shilingi 10,000 ukichagua odds zako mbili unapata shilingi 20,000 kama ilivyo, kama kweli ukishashinda tu, hakuna cha 17,000, hakuna cha 18,000. Basi kikubwa nenda katika browser yako hapo Google Chrome, andika 1xbet.com, basi utakwenda kudownload app. Kwa chini pale utakutana na sehemu ya kudownload install, basi utakwenda kuinstall app na kuanza kujisajili. Kikubwa uwe na namba yako ya simu pamoja na email au kimojawapo. Sehemu ya kuandika kwa promo code utakwenda kuandika promo code ambayo ni M6M kwa herufi kubwa, M6M kwa herufi kubwa, na maanisha MM ziwe kwa herufi kubwa, huko 6 inakuwa katikati ambayo ni namba. Basi utakuwa umejisajili vyema kabisa na 1xBet. Basi ukishajisajili utakuwa na uhakika kupata bonus kwa 100% kwa kiasi cha kwanza ambacho utakwenda kukiweka. Mfano, ukiweka 100,000 katika akaunti yako, basi unaweza kupata shilingi 100,000 kwenye akaunti yako na kuendelea kubashiri na 1xBet. Kama ukikwama kupata app, shuka katika description ya hii video palipoandikwa description hapo chini, gusa hapo, utakutana na linki, utakwenda kudownload app na kujisajili vyema zaidi. Basi ukikwama swala zima la kuweka pesa na kujisajili, unaweza zaidi kuwasiliana katika WhatsApp namba 0768 75 39 99, 0768 75 39 99. Check now. Karibu sana M6 Media. Asante.